Kama we ni goon unapanga kwenda Kakamega kuharibu mkutano ya kina Sifuna na kina Babu Owino, whether umetairiwa or not,
It's about to go down.
Make sure on the way umebeba makasi na wembe, kwa sababu unaenda kutairiwa.
Oh my God.
Na kama bado hujatairiwa utatairiwa. Waluhya hawataki mchezo.
Oh yeah.
Luhyas ni watu wenye na nasikia Luos ndio anabebwa kwenda kupeleka vurugu huko. Luhyas ni watu ambao wamesimama na Luos for a very long time.
Oh yes.
When one of them is rising kama Sifuna, we have no choice as Luos but to support him. So kama unapanga kwenda kuleta vurugu in Kakamega, makasi. Na ujue hapo hakuna utaratibu ati pole dadi, Huko ni rough. Hata usipochunga kitu yote inaweza katwa itupwe nje. Don't attempt kukanyaga Kakamega kama we ni goon. We will deal with you perpendicularly.
Hatukatai, hatukatai, sisi Wajaluo tulilaaniwa, lakini mbona mchukue baba at the same time mtuachie Oburu?
Tutafika Canaan, eh? Lakini sasa tupitie Singapore.
Tena Oburu mwenyewe ageuke tu, mumwandikie vitu yenye nafasi. Oburu hawezi amka tu mbele ya watu, nimeishiwa power.
Hatuwezi kuwa bila power.
Bila power huwezi kojoa. Ai. Mara ng'o. Ah, hapana maji. Mturudishie nyota yetu Wajaluo, sisi tunakuanga watu birai.
Ukikaa kwa meza kuongea na wengine, tutakuwa wanyonge. Mnataka chama yetu iwe mnyonge?
Siku hizi hata nikienda church, wakianza tu kuimba uninyunyuzie maji, naanza kusikia harufu ya tear kwa mapua. Wewe unaleta uchungu, unaleta uchungu.
Cheki, kama we ni goon na unaenda Kakamega, tafadhali usiende. Watu wa Kakamega wamesema wakikuma kama we ni goon, hautatoka Kakamega. Wanasema tu wanawangoja jo. Na unajua sasa saa hizi watu wako station tu mahali tu mahali, kuna tu watu wamewekwa tu wako spot magoon. Unaona? Wale majamaa wanasema wanangoja hao magoon wakuje. Wanataka kujua kama magoon watakuja milioni 2. Wanasema mkifika Kakamega nyi magoon hamtoki huko. So acheni mimi niwaambie jo. Juu wale watu wa Kakamega wanataka mkutano ikuwe safi. Wanataka mkutano ikuwe mwecheche.
Oh yeah.
Lakini wanangoja tu mtu mmoja anakuja kuharibu mkutano tu mmoja.
Kuna wale wa sisi ndio Sifuna.
2027 hatuelezani mambo ya sera. Sisi tunakuja tukiimba tu one time. Maliza uende.
Alafu kuna wale wa ng'o.
Those who want to pull us backwards, we tell them, oh, ngo.
Rudia tena.
Ngo.
So chaguo ni lako sawa.
Tutafika Canaan.
Yaani hata baba akiwa mahali yako anasemanga, "Mimi nilikuwanga na brother kweli." Je, baba alikuwa na right yoyote ya kuamini Sifuna kuliko kuamini watu wao? Sasa ng'ong'o ni kusema kila baba alikuwa na reason yake kwa nini alikuwa anaamini Sifuna, akakatana na ng'oo.
Pap, and she starts crying.
Alikuwa na reason yake. So nyinyi watu wa ng'oo, sisi pia hatutaki ng'oo.
So guys, sijui kama mmeona hii video ya Farouk Kibet akisema ati wata freeze accounts za Uhuru because Uhuru is apparently allegedly funding Sisi Ndio Sifuna rallies. Tena hii gari ikaonekana kwa rally ya Kitengela na watu wakasema ni ukweli basi. Uhuru Ana fund, kwa sababu mbona gari yenye iko na picha yake na picha ya Margaret zinaonekana kwa rally? Na hata kama ni Uhuru ana fund. Mi na feel kila mtu anafundiwa na mtu.
Oh my God.
Kwa sababu Sifuna mwenyewe alituambia, Yvonne Okwara alituambia kwa The Explainer ati hizi rally za Linda Ground ODM haitoangi pesa. So wanatoa wapi pesa? Wanatoa wapi pesa?
Enda ukulane na hao wanaume wenzako huko. Umenona matako, bado unakulana na hao wenzako huko. Unakuja kupinga Sifuna Nairobi, wacha nikuambie. Ni hii ghasia inaitwa Wetangula. Wetangula, nilikwambia toa jam. Toa jam, wachana uwanja, sisi wenyewe tutembee. We mwenyewe Bungoma imekushinda. Unakuja kuanza kupinga kupanga maneno ya Kakamega. Hii ghasia ingine inaitwa Barasa Fernandes. Kaa UDA, achana na sisi tufanye mkutano wetu roho safi.
Oh yeah.
Hakuna kitu sahi utatuambia. Na kama unataka tukuje na viboko Kakamega tukunyoroshe, Barasa. Barasa, kama unataka tubebe viboko kwa tubebe nyaunyo tukuje nayo. Hiyo siku na sisi tunakuja polepole. Sisi tunapanda gari Friday jioni, asubuhi Jumamosi tuko home. Na sisi wenyewe ndio watu wa Khwisero. Tunaingia nyumbani bila kupinga. Na hatupembelezani na nyinyi. Nyinyi viongozi walio kwanza mmebebwa akili na Rais William Ruto.
Oh my God.
Hata mjiangalii. Nyinyi badala mutengeneze kwenu, mnataka kubeba ufala. Mnataka kubeba akili na Rais William Ruto. Eti mwingine anasema eti jaribu kukuja na hiyo ujinga Kakamega. Si tuko nyuma ya William Ruto. My friend, Wetangula. Nilikuona mara ya kwanza lakini hii ya pili utaona kenye kitakufanyikia. Raundi tutakunyorosha viboko kama si wenyewe watoto wa Luhya. Sababu wewe ni baba unafaa upeane mwelekeo lakini hauna akili. Sisi ndio wazee sasa hivi mnatembea mkituambia mnatafuta power. Tafuteni power polepole, mkufe polepole, hatutaki mtusumbue. Mshamalizana na yenu, mtuachie sisi.
Oh yeah.
Unakuja kutuambia Sifuna asikanyage Kakamega alete rally huko. Ni kwenu. Ni kwako. Weka Kabuchai na hata Kabuchai bado unakuja kunyang'anya 2027.
Ngai Mwathani Jesu.
Tunakaribisha mtoto wetu Edwin Sifuna Jumamosi kuja hapa Kakamega ili afanye mkutano wake wa amani na amalize kwa amani. Tafute sisi bodaboda viongozi tukae atupe mpango ni wapi tutaanzia na ni wapi tunapeleka huyo mheshimiwa ili afanye nini, aendeshe mkutano wake, na sisi wenyewe tutakuwa tu security. Asumbukani ya kwamba anaenda kuchukua askari, sisi wenyewe tutajitolea kwa security ya kuchunga mtoto wetu. Kwa hivyo Sifuna, karibu Ingo ili uweze kuwaambia watu jambo ambalo uko nalo, sisi tuko nyuma yako kama bodaboda wa Kakamega.
Oh yeah.
Sini wa baba, baba, jeshi ya baba.